Kila tunamjua huyu kijana anauza sehemu fulani. Kaambia jamaa kaniambia hizo kelele hizo unakuwa unapigiwa kelele. Ndivyo watu watakapokuwa wanakuja kwako. Nikasema ah, kweli nikasema kweli, akaniamisha akaniambia sasa sikiliza.
Kwa ulikimbia kutoka Mwenge mpaka Kunduchi.
Yani ndio wakati narudi ya kutokana na zile kelele nikakimbia. Jamaa mwana mganga anacheka kweli, anacheka sauti kubwa. Mwisho wa siku akanisema sasa huyu mchanga tunatengenezea dawa. Haya. Hapo kinachobaki sasa inabidi utafute nini? Watoto wadogo. Sawa, 13. Watoto 13 tunawapata wapi?
Watoto wadogo wenye umri gani ama ni
Miaka 7 ambao hawajui chochote. Ndio atakushughulikia nani kazi yako. Tunatoa wapi mzee ndio msaidie wewe? Akaambia kaleta 13. 13 natoa wapi? Akasema wewe subiria. Akaenda pale akanipa dawa, akaambia kama vile kama hao imeshindikana, tutatumia njia nyingine. Nikasema sawa, haina shida. Hiyo njia ndio nataka. Akaambia hii imeshindikana, sasa wewe inabidi uende kaburini sasa. Uende kaburini saa 6 usiku. Na hiyo yani ndio mtihani wa mwisho, saa 6 usiku. Angalia kichwa cha mtu aliyozikwa pale, ndio uende ufukue pale pale, ninachotaka tu ni kichwa chake.
upande wa kichwani kwa
Upande wa kichwani. Fukua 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 fukua, nikaenda saa 6 kule usiku, nimeenda kule nimefukua makaburi mengi kule kule makaburi kama nani unaenda jeshini huko.
makaburi yapi hapo?
Fukua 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 fukua. Nimekaa nimechoka kweli, nikawaza kidogo nasema mifumo ya ajabu ajabu, nikasema natetemeka tetemeka, nikasema jamani nakufa. Sababu nikasema nikasema shanuia mimi nakufa na kama najua nakufa.
Muda huo mpaka unaenda makaburini, labda kuna
Niko uchi vile vile alivyoniambia, kile kitu niende nikiwa uchi.
ni usiku wa saa 6 hiyo hiyo ya siku hiyo,
Usiku wa usiku, usiku hiyo ya saa 6.
kuna dawa zozote ambazo alikupa?
Hajanipa dawa yoyote, anajua mwenyewe kama ndo zile nyama nilikula, sijui chochote.
Okay. Kwa maana labda kama kuna kitu kibaya kikukumba utajua mwenyewe.
Nini? Ni chochote nitajua mwenyewe. Basi nikawa nimeenda pale nimefukua, nimefukua nimepiga kichwa nikafikia. Sasa nimefikia pale fukua fukua. Kwanza nikakuta na vitambaa yenyewe nikagusa kile kichwa. Nikaona kama vile bado kama kimenani, harufu ya ajabu kweli kasikia. Hichi kama hichi kichwa huyu hajaoza huyu. Sababu nishafukua hapa naenda kwa kaburi lingine haiwezekani. Kile kichwa nikanyofoa na kitambaa chake kile hivi na nini nikangoa nikafunga funga.
Yaani mtu alikuwa kashaona.
Ashaanza kuoza harufu ya hatari. Sasa nimekifunga nikachukua ile nguo ya nani, nikachukua vingongo vya watu vya barabarani vile na vingongo kwa watu nadhani wanaofanya madawa yao pale, wanaosha vitambaa tambaa, nikabeba vitambaa nikikunja kile kichwa kile nikakunja kunja nikakunja kunja, na niambia usiku uone kile kichwa kifike nisale nacho. Sasa nimetembea barabarani nikifika kwa watu nasikia tu watu wananiambia, mbona tusikia harufu ya hiki ni kitu gani jamani? Harufu hii harufu amefariki. Paka hapa kimekufa. Sasa ndo mimi hivi moyoni hapa nasema hata kimbia nikafaza fasa nimefika pale. Kabla nikamwekea pale kichwa kaambia, hapo umefanya vizuri sana. Na kama ni cheo utakuongeza na cheo utakuongeza na kitu kingine. Hii kuna shida. Watu wameshindwa sana, umewezaje? Ule muoga tukasema kweli ni muoga kweli amefanikisha kufanya kitu kwa maisha hapa. Sasa wewe utakuwa ni si wewe umefanya vizuri.
Yaani umefanya vizuri zaidi hata ya.
Hichi kilikuwa shashindika, watu wameshindwa, umekileta hichi. Kachukua kile akaambia aleta. Akabeba kile kitu akaenda kwenye sehemu fulani hivi ambapo niliingia mle ndani nikakuta watu wameshakauka, watu wengi sana wameshakaushwa kaushwa wengi sana. Maiti zimekaushwa, maiti nyingi sana. Akasema mimi nikupata mimi nitakuja huko huko na mimi naonekana. Watu wengi. Akaambia unaona watu wote hao? Hao watu ndio wenye mafanikio, unaona watu ambao wameleta watu waleta watu wao hapa. Akaambia sasa hawa watu wote nataka ubebe kila mmoja mmoja umhamishe kwenye chumba kingine. Hichi chumba nakitumia wewe. Humu ndani kuna watu ambao humu ndani utakuwa huwaoni au watu mioyo yao yote iko humu ndani. Utabaki na kuja.
Yaani hizo maiti zilizokuwa zimekaushwa kwenye iko chumba, ubebe maiti moja baada ya nyingine uzihamishe.
Baada ya nyingine zote nizihamisha zile maiti nipeleke kwenye chumba kingine, afikiri chumba nikitumia mimi. Basi nikachukua beba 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 mpaka inafika alfajiri, ndio namalizia alfajiri. Akaambia sasa huyu alfajiri kaa pale hapa, una maana utoki tena humu ndani, kufungia humu ndani, utakachokiona humu basi wewe usiogope. Basi bwana nimekaa, akaenda kama nyanga nyanga yake hapo, piga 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 piga, kila kitu anachofanya tu uchi, kila kitu anachofanya. Akaja mtu mmoja hivi ni mwanamke, akaambia una shida gani hapa? Nikamwambia yuko uchi kabisa wanyama.
Kwa vizuri, mwanamke mzuri kweli, mrembo kweli, nywele zimedoroka pale. Una shida gani? Nikamwambia mimi na shida ya pesa, sina shida.
Na yeye yuko uchi na wewe na ni mali kweli.
Yuko uchi kabisa, mimi niko uchi. Naye ni mali. Akaambia unataka nini mali? Sasa hivi kati ya mali na mimi unachagua kipi? Hapa si sehemu nzuri tunafanya hata jambo letu, ukaondoka zako. Nikamwambia kwa umetokea wapi? Usitaki kujua nimetokea wapi, nimekuja kuna nini, nimekuja nimesikia wito umeniita. Nikamwambia umekuta tuliniita barabarani, sasa nimekuja hapa na nilale na wewe. Unaniambia tuje kulala wote. Nikamwambia mimi sitaki kulala, mimi nataka pesa, sije kulala na mwanamke hapa.
Uliambiwa kama utakutana na mwanamke.
Sijaambiwa chochote. Akaambia tu ukae chumba na utakaa siku 7 chumbani humo. Hakuna chochote kile. Nikamwambia mimi masuala ya chakula nakula vipi? Akaambia hapo hapo hujafuata chakula, hujafuata kitu chochote, umekuja kufanya nini? Umekuja kutafuta. Ulichokutaka utakipata.
Sasa ungewezaje siku zote hizo bila kula?
Ndio hapo sasa nikawa najiuliza mimi mwenyewe, lakini ile siku 7 ni kweli zimetimia na mimi sikula kweli chakula chochote, lakini najisikia nimeshiba.
Siku ya kwanza ukakutana nao mwanamke. Tuambie mlifanya nini?
Yule mwanamke alipokuja kana nibembeleza tufanye tendo la ndoa. Amenibembeleza sana, nikasema hapana, mimi siwezi kufanya kitu chochote mimi na wewe. Akanibembeleza sana, nikamwambia hapana. Yuko uchi wa nyama namuona kabisa ni pisi. Kwa Waswahili wanamwambia ni pisi, watoto wa Kiislamu wanamwambia ni pisi kwa pisi kali.
Nyoka.
Nikamwambia mimi sifanyi chochote na siwezi kufanya chochote na siwezi kufikiria kitu kufanya chochote kile, yani sifikiri kufanya jambo lolote na wewe. Ninachotaka mimi ni pesa. Kwa sababu mpaka sasa hivi vitu ameshafanya mimi. Yaani siwezi kufikiria vitu unavyosema. Kipindi nageuka naangalia kwenye ukuta upande huko kwa vitu nimesikia vile vinazuna nini vinazunguza zunguza, nashangaa kwa minyoka ishanitembea tembea ishanizunguka zunguka minyoka nyoka mimi kunjwa kunja pale kwenye shingo kwenye miguu nikawa nimebanwa hivi, yani nimetulia hivi sasa. Naongea sasa nimetulia hivi hivi nimetulia hapo. Au ile lazima nisemeshe. Muda sasa nikasema nafunga hivi nafungua yule mwanamke sijamuona. Nikakaa minyoka nikaa mle vile vile. Kidogo tu nikaona tu vitu vingine vinakuja tu vya ajabu vya ajabu vile, mtu abua makelele makelele, nafunga masikio nisisikie, lakini kelele zimezidi, vikatetemeka kiki kiki, vija kutisha vitu vya ajabu baba.
Yaani vitu vya kutisha baba.
Vile vitu nilivyopeleka sana mle ndani. Sasa imefika ilikuwa mida saa 8, saa 8 usiku sasa, ilikuwa ni siku kama ya 5 hivi. Vile nilivyopeleka kwenye chumba kile pale vimerudi pale pale vilivyokuwa, sasa vimekuja vikiwa vizima.
Yaani wale watu
Jasho katiririka kabisa, nikakata moto. Nikasijui kinachoendelea.
yaani ulizimia.
Nimezimia. Nikakata moto. Naamka hivi nikajua kama mtihani ushafika. Baadaye ukasema mtihani nishafaulu ule siku 7 zile, akaambia ndio siku ya 6 ni umeamka ndio siku ya 6.
Mara moja.
Yani nikamwambia ndio siku ya 6, jamaa kuja kunikagua. Akaambia nikaangalia vitu vyote mlivyoviona pale, mazingira pale hakuna. Siku ya 7 biashara mzee mwenyewe alikuja akaambia, nikamwambia sitaki nishamaliza.
Aliyekwambia kama ni siku ya sita ni wewe mzee mwenyewe. Alikuja.
Afu nimeakaambia kilichotokea ni nini? Nikamwambia nilikuta tu nimelala, afu sijajua kilichoendelea. Akamwambia siku ya 6 sasa akawa amekuja sasa mtu akaambia bwana nataka nifanye naficha jambo hilo maana yake sababu si kwenye kipindi
Hilo nilikwambia hivyo ni mtu wa
nimepanda hewani ni ndefu mpaka nimekunja hivi kwa sababu jambo mikucha mirefu, manywele yamedondoka mpaka chini, ni ulimi mrefu, eti nifanye
ni jinsia yake labda
mwanaume sauti ya kiume kabisa, fanya si nifanye nifanye, nikamwambia mimi siwezi kufanya.
na sauti ya kiume. Anakwambia kufanya kingine
Nifanye kidogo kidogo, akaongezeka mwingine akaongezeka mwingine akaongezeka mwingine akaongezeka, nikabaki yani chumba chote kimejaa, kuna sema kukanyaga hata nani sakafu chini wala chochote kile, wote naona ni watu wenyewe vitupu. Nikamwambia tufanye kitu, nasikia mikelele, tufanye tufanye tufanye, nikasema nifanye nani hapa, nafanya nani, nitaweza kweli nyote kama vile hatuna hautoki humu, utotoka tena huko hutaki kufanya mpaka niwafanye.
mpaka wafanye.
Nikasema
Wao wako watupu na wao.
wako watupu vile vile, lakini sio vile vile vinatisha. Nikata tena moto, nikazima tena, nikazimia. Nazinduka tena bado wako pale pale tu, kelele ile ile, tufanye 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 tufanye. Nikasema jamani, jamani nakufa humu ndani. Nikazimia tena.
Bwana.
Nikaamka tena nikasema jamani, humu nakufa na yaani napiga kelele, napiga kelele, mtaalamu mtaalamu, njoo njoo njoo.
Na ukiamka ni mwendo ni ule ule, wanasema tufanye.
Kumbe ile sauti napiga kelele, kumbe kule nje haisikiki hata kidogo sana. Ndio kajua baadaye kuja alipokuja baada ya siku angaambia ngoja nimalizie kwanza hii hapa afu nikuelekeze jinsi baada hii ikatokea. Tufanye vika vile vile kila kizima nikizunguka pale kaambia tufanye ile neno ile ile.
Yaani wao hawajali kuzimia kwako, ukizinduka wanataka uwafanye.
Nikasema tufanye tufanye. Sasa nikasema hata nani hawezi kusimama, unasimamaje hivi?
Jamaa tufanye hivyo hivyo. Inatisha mpaka nikavizoea, nikamwambia nakufanya sasa, nikamwambia inama. Yeah. Ngoma mashine ngoma inuki. Ngoma ikifanya hivi hainuki. Sikasema hainuki, sio mwenyewe, nikamwambia sio unaona mwenyewe hainuki bwana, nitafanya kitu gani hapa? Sikufanya wewe mzimu sasa kabla mimi. Unajua tumetoka wapi? Sisi tumetoka sijui wapi, sijui Kongo, tumekupata tumeitwa na wewe na kutoka ufanye wewe usikie usije ufungue vitu vyako vya pesa. Nikamwambia ndio kweli nataka, kuna shida na hela, kila kitu na shida nacho. Lakini hivi unaponiambia mimi wewe haiamki, hayaendi, sasa nafanya kitu gani? Kitu ambacho nikamwambia wewe lazimisha, weka moyo wako utasimama. Kweli nikakaa nikasema ngoja niweke moyo wangu kabisa, ngoja nitulie kabisa, nifanye kama nataka nifanye sasa tendo la ndoa niweke hisia, niweke hisia.
Unajaribu kuvuta hisia, yaani kama unamuona mwanamke
Niona mwanamke. Sasa nikavuta hisia kwa yule mwanamke ambaye nilimuona. Yule mwanamke alikuja mara ya kwanza nifanye naye. Nikavuta hisia. Vuta hisia ngoma ya mke. Baadaye nikasema nimekaa kwa muda mrefu, nikasema ngoma ikainuka kweli, ikainuka.
kweli kabisa,
Ikainuka kabisa. Ile jamaa akamwambia njoo sasa nikugeuze, kashika pale twende sasa ulikuwa unachokitaka. Nikaenda pale nikainama, nimeinama nikatia mate, nikaweka mate kabisa, nakanifanya kile kitu lile likawa limepotea.
bwana, na liliinama kabisa, yani limekubali.
Nimeinama kabisa, nikaweka kabisa hivi kwenye nani, naona haya hapa, makalio haya hapa, nataka nifanye. Mwisho wa siku nikafanya, ikawa imepotea.
Na hiyo ya kuweka mate,
Yaani kwa tayari nikasema liko tayari, maana sasa nifanye.
hiyo ya kuweka mate ndio ulijiongeza tu,
Nimejiongeza kabisa, naweka mate, maana yake najua hapa si tayari ile dude ile hapa nifanye kabisa moja kwa moja. Huenda ndio mtihani wangu wa mwisho.
na nilishachoka kuzimia.
Kwa sababu ni siku ya sita nishachoka yani, kwa sababu kabisa nikufanye nifanye. Vitu kwa sababu baada ya kusema nimeshaamua sana nafanya sasa, tufanye sasa, nikafanya nafanya. Vikapungua, kabaki huyu mmoja.
Wale wengine wote wakawa
Wakamepotea. Sasa inama sasa, huyu hapo anainama, naweka mate, nataka niweke, likapotea ghafla.
ghafla.
Nikastuka mimi pale pale. Kustuka pale ndio nikasikia mlango huu unafunguliwa. Kijana, umefaulu mtihani wa kwanza.
Babu huyo sasa.
Nikasema, nikamuuliza kwa kuna mtihani mwingine tena? Akaambia bado mtihani upo.
Yaani huo ndio ulikuwa wa kwanza, ile kwenda makaburini sijui nini uchi, zote zile hazijahesabiwa.
Yaani ndio mtihani ni wa kwanza umefaulu wa kwanza. Kwa sababu wewe una nyota tatu. Unatakiwa nyota tatu zako zote zikamilike. Bado mara mbili. Nyota ya kwanza umechukua. Nikasema mzee, nipe mtihani.
Yaani ni kwamba kweli ulijitoa kwamba ni kwamba hapa lolote na liwe
Yaani nipe, nikasema lolote lolote lile. Akaambia sasa sikiliza. Tunaenda makaburini mimi na wewe. Sawa? Utakuwa unafukua kila mmoja mmoja. Nikasema unafukua kutumia nini? Mikono vile vile, kwa sababu nitachoka, kwa sababu natumia nguvu nyingi. Akaambia kuna kitu nitakupa. Tukaenda bwana mpaka makaburini.
mpaka makaburini.
Makaburini. Hajalishi mwana.